Jumapili ulisema kwamba umewahi kumfufua mama yako mara tatu. Sasa nikawa najiuliza how inawezekana vipi, ikoje? Hebu tusaidie hapa, maana wengi tuligagasuka.
Ni watu wengi wameshindwa kuelewa, lakini kuna kufa au kufariki na kuuawa. Kiuhalisia kila mmoja na tarehe yake ya kufariki. Mimi ndafariki, sisi sote tutakufa. Tumekuwa na watu mashuhuri wenye nguvu, wote walikufa. Ikifika tarehe yako ya kufa au kufariki, sisi Wakristo tunasema ukifika wakati wako wa kulala hakuna wa kukuamsha. Yaani roho ya mwanadamu ina tarehe yake ya kufa. Lakini kuna kuuawa. Kuuawa ni kukatishwa uhai kabla ya siku ambayo Mungu alikuandikia. Kwa unaweza ukauawa kwa ajali, kuvamiwa na majambazi, lakini unaweza kuuawa kwa imani za kishirikina. Ushasikia mtaani kwamba kuna watu wanachukuliwa msukule, au mtu amefariki anaonekana, au kuna wengine alikufa anaonekana huku, au wengine wanaenda kuzika mgomba. Wenyewe wanajua wanazika mtu lakini anazika mgomba. Au mtu alikufa siku tatu anaanza kuitokea familia. Maana yake mazingira ya ushirikina yapo, na kuna watu wanauawa katika mazingira ya ushirikina. Sasa scenario, mtu akiwa anauawa kwenye namna ya kishirikina, sisi watumishi tukiomba, tukimuwahi yule mtu, una uwezo wa kumzuia na ukamrudisha. Kwa mimi nilipewa maono ya watu wakiwa wanamchukua mama. Kwa na mama yangu nikaomba scenario kama hiyo, mama akarudi.
Yani sio ile kufa ya Mungu sasa. Hizi kufa zenu hizi za nani, uoa kwenu kwa nani, sayansi giza.
Kuuawa
Kwa hiyo mama yake alichukuliwa hivyo kisayansi giza.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama amefariki
zote zote. Yupo hai. Yupo hai.
Na yeye mwenyewe akashuhudia.
Yeah, yupo hai.
na yeye mwenyewe anaweza kushuhudia. Gerard anauliza.
Yupo hai. Anaweza.
Good morning. Habari za asubuhi.